Fuatiliaji wa chaneli hii, kama huja subscribe basi subscribe ili uje kuwa kwanza kupata makala zetu. Leo hii Young Africans tunafahamu inacheza mchezo wake wa FA Azam Confederation dhidi ya Polisi Tanzania kutoka kule mkoani Arusha. Hiyo mechi bwana inachezwa kwenye uwanja wa Azam Complex pale Chamazi, na hadi sasa hivi tayari Young Africans ni mapumziko inaongoza goli 3-0. Kati ya hayo magoli matatu bwana, tumemuona striker mpya wa Young Africans Joseph Guede akiweza kupachika mabao mawili. Kati ya matatu yeye tayari ashatupia mabao mawili. Yeye ameonyesha kwamba ni mchezaji wa namna gani, ni mchezaji wa staili ipi. Huwa kwenye mechi hiyo ameonekana ni mchezaji ambaye mwenye utulivu na ni mchezaji ambaye mwenye uwezo mkubwa sana wa kuruka mipira ya juu, huwa zile diving header. Kwa sababu mechi ya goli la kwanza ameweza kupokea pasi nzuri kutoka kwa Augustine Okrah Magic. Akitokea kulia alipiga assist nzuri mno na aliweza kupachika bao la kwanza kwa umaridadi mkubwa mno. Goli la pili alikuja kufunga ni Faridi Musa Malki, ameweza kuipatia Yanga bao la pili, lakini bao la tatu dakika za nyongeza mbili ni yule yule tena Joseph Guede ameweza kuipatia Young Africans goli la tatu, pasi kutoka kwa Magic Okrah ameweza kutoa pasi tena na mmaliziaji wake ni yule yule Joseph Guede kwa header diving kwa kiwango cha juu na kiwango kizuri mno. Na ameweza kufunga goli la tatu kuipatia Young Africans. Kiuhalisia mchezo ulivyo ni mchezo ambaye kwa namna moja ama nyingine unachezwa katikati kurudi kwenye goli la Polisi Tanzania, lakini uwezo mkubwa sana wa Augustine Okrah, Stephane Aziz Ki, lakini pia namuona kijana huyu Lomalisa. Lomalisa pia anaonyesha mchezo mzuri mno. Kwa muonekano huu kitu kinachokuja kushangaza watu wengi ni staili ambaye ameweza kuishangilia Joseph Guede, kwamba ameonyesha ni namna asili fulani hivi ya kufuta uchafu ambaye alikuwa nao. Yaani goli lake la kwanza ameweza kujifuta mwili mzima, lakini goli lake la pili pia ameongeza staili ile ile ya kujifuta. Inamaanisha kwamba anafuta uchafu wote uliokuwepo, ule uchafu uliokuwa unamsababisha ashindwe kutumbukiza mabao golini, basi anaonyesha ndo staili yake ambayo kwa leo ameweza kuitumia kwa ajili ya kujisafisha. Sasa hatujajua kama ndio staili ambayo ataitumia katika ushangiliaji wake wa mabao au ni staili tu ya leo, kwa sababu ndio kwa mara ya kwanza tangu ajiunge na kikosi cha Young Africans anaweza kupata goli baada ya kucheza mechi sita, na hii ndio mechi ya sita ndipo anaweza kufunga mabao mawili. Hii mimi na wewe lazima tusubirie tuone muda utakavyozidi kwenda, ataweza kushangilia kwa staili ipi. Bwana, kama hujasubscribe basi subscribe ili uje kuwa wa kwanza kupata makala zetu. Asante kwa kunisikiliza. Na ni.